Hali gani ndugu mtazamaji wa Wide UDOM TV, na leo tupo na kiongozi mkubwa kabisa katika Chuo Kikuu cha Dodoma, waziri wa afya, ambaye ataenda kutuelezea mahitaji maalum. Kwa mengine zaidi ataenda kujitambulisha ni nani na pia nini ambacho ametamani kuongea na wewe mwana UDOM.
Habari za wakati huu ndugu wanafunzi wenzangu. Kwa jina naitwa Jalali Abdi Mkunji, Waziri wa Afya, Maji, Kafeteria, Jinsia na Mahitaji Maalum, Chuo Kikuu cha Dodoma. Ndugu wanafunzi wenzangu, niko mbele yenu kuweza kuwafahamisheni mambo mbalimbali yaliyoko ndani ya wizara. Tuwafahamisheni kuhusu Wizara ya Afya, Maji, Kafeteria, Jinsia na Mahitaji Maalum. Sasa nitaanza kuzungumza kipengele kimoja baada ya kingine. Nitaanza katika uwanda wa afya. Sasa katika afya hapa nitazungumza mambo matatu. Nitazungumza jambo la bima ya afya, nitazungumzia hospitali ya UDOM, lakini pia nitazungumza kuhusu clinical form. Kuhusu bima za afya, ndugu zangu, kama tunavyofahamu kwamba katika uongozi huu kwa mujibu wa katiba mpya umekuja na structure mpya kidogo. Kwa hiyo hata sisi katika kuanza jambo ambalo kidogo linatupa ugumu ni jambo la kupata data za kipindi kilichopita. Kwenye bima za afya hapa, ndugu zangu, napenda kuwajuzeni kwanza. Chuo Kikuu cha Dodoma tuna wanafunzi 29,038 na wanafunzi ambao mpaka leo wameweza kulipiwa michango yao NHIF ni wanafunzi 25,525. Hao wengine yawezekana ni wapo wanafunzi wengine ambao wenyewe bima hawazilipiwi, wako ni in service, wapo wanatumia bima zao binafsi, lakini pia wapo wanafunzi wa masters kwenye hiyo idadi ambao pia wenyewe kulipia bima kwao si lazima. Kwa hiyo wengi wao tuseme asilimia zaidi ya 90 wameshalipiwa bima za afya, na hao wengine ambao ni wachache sana, nafikiri viambiwa hawafiki hata ngapi, ambao data zao kidogo kunakuwa na ugumu kidogo, lakini wote tunapambana kuhakikisha kwamba jambo hili la bima za afya linaweza kukamilika. Sasa tunashirikiana pia na NHIF, manager Mr. Fidelis pamoja na supervisor wake, najaribu kupambana kuhakikisha pia jambo hili tunaweza kulisolve, na walishatupatia wanafunzi 6,049. Hawa ni wanafunzi ambao wao hawajafanikiwa kuweka picha katika mfumo wa NHIF ili waweze kutengenezewa kadi zao, na orodha hii tutaishia. Lakini sasa ilivyokuja ile majina haya 6,000 tuliomba haya majina yaweze kutengwa kwa ndaki, maanake tukisema yaje kwa pamoja hivyo inaweza kidogo yatatupa shida katika utekelezaji. Kwa hiyo tukawa tumewarudishieni, tumewarudishia watu ombe kwamba waweze kuyatenga kwa kulingana na college ili iwe rahisi hata mimi na makatibu wa wizara hii kuweza kusaidiana kwa wepesi kuweza kuhakikisha kwamba watu hawa wanaweka picha kwenye mfumo tuweze kupata vitambulisho hivi 6,000. Si watu wachache hawa, ni watu wengi sana ambao tukiweka katika watu ambao hawajapata bima, wanafunzi 6,000 hawajaweka picha, ni wanafunzi wengi sana. Kwa hiyo unaweza kukuta changamoto hii kidogo inaendelea kutusumbua. Lakini pia tumeomba data za wanafunzi ambao walikuwa wanatumia bima ambazo zilikuwa zimewekwa kwa miaka mitatu, manake wenyewe hawakuzirejesha zile, wanakuwa updated kwa bima ambayo walikuwa nayo. Tukishaipata idadi hiyo pia nafikiri tutaweza kushare kwa pamoja. Lakini kwa hiyo kulikuwa na hao watu ambao wanaendelea na bima za awali, lakini pia kuna watu ambao wanapatiwa bima mpya. Pia data ya bima mpya pia tunaendelea kupambana nayo kuja kupata. Kwa hiyo jambo ambalo ni kipaumbele kwa sasa hivi ndugu zanguni ni wale ambao hawajaweka picha kwenye mfumo waweze kuziweka tuweze kupata kadi zao. Lakini pia zipo changamoto zingine zinaendelea kadri zinavyowasilishwa pia zinaendelea kufanyiwa kazi. Kwa hiyo niwaombe tu ndugu zangu, ni changamoto yoyote ile ambayo ipo nyingine, tuwasiliane pia na viongozi, tuendelee kupambana kwa pamoja kuhakikisha kwamba changamoto hizi tunazimaliza. Lakini tumejipanga vizuri kwa mwaka ujao wa masomo kuhakikisha kwamba yale mambo ambayo yameonyesha kwamba ndio yaliyotuangusha yaliyowekwa kipindi cha awali, tunakuwa tena tunakuja na mifumo mpya, tunakuja na utaratibu mpya kuhakikisha kwamba tunaweza kuepuka Changamoto ambazo zimeweza kujitokeza katika miaka hii ambayo imepita. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kwa mwaka ujao wa masomo. Hilo sina shaka nalo, naamini pia mwaka ujao wa masomo tutakwenda sambamba. Itakuwa ni nipe nikupe, itakwenda vizuri kabisa. Kwa hiyo utaratibu tumeshauweka, na bahati nzuri pia NHIF wenyewe pia wameliona hilo na wamesema pia itakuwa vizuri, lakini pia management chuo kikuu cha Dodoma wameliona hilo na wenyewe pia wakasema kwamba iko haja ya kuweka mambo vizuri. Sasa jambo ambalo kidogo tunapambana nalo kwa nguvu kubwa ni huu mwendelezo wa watu wa muhula wa masomo huu ambao tuko nao. Ni jambo ambalo tumelikutia njiani, lakini sasa tunatakiwa tupambane nalo pale pale. Hilo linatupa shida kidogo, lakini kuhusu mwaka ujao wa masomo tunaamini mambo tutaiweka vizuri. Kwa hiyo tutapambana na hilo. Data hii tutaipokea na tutawapatieni, nafikiri muda si mrefu basi tutapata majina haya ili mtu aone nani ambaye hajaupload picha aweze kuweka. Tupambane kwa mazingira hayo. Lakini pia zipo changamoto zingine zile za kimfumo, nafikiri naombeni tuziwasilishe hizo tuweze kuona tunazitatuaje, kama tunaweza tukaangalia watu wa NHIF wakatusaidia kwa mazingira gani kuhakikisha kwamba kwa changamoto zile zingine si za kwa upande wa wanafunzi, na kuwa ni kwa upande wa mifumo yao. Wapo wanaoonyesha kadi zao zime expire. Watu hao pia wanasaidika, ingawa bado hatujapata taarifa zao, kwa sababu yule ambaye bima yake inaonekana ime expire sasa kwenye mifumo kule NHIF wenyewe hawawezi kumuona kwamba ime expire. Yule ni mtu mpaka anayeenda kwenye kujaribu kupata huduma ndo anakuta ime expire. Lakini mtu wa changamoto hiyo anasaidika kirahisi sana. Akishapatikana pale, akishaenda NHIF pale, kuna wanaweza wana merge control number, kwa sababu inachoonekana pale ni control number wakati mwingine zina pia more than one. Kwa hiyo kisha image control number inakuwa moja, basi kadi yako inaonekana ina mchango ama ina malipo. Kwa hiyo nafikiri changamoto hizi zingine ambazo zipo za individuals tuziwasilishe tuweze kuhakikisha kwamba tunazitatua kwa kipindi ambacho hiki tulichopo. Lakini jambo la pili ambalo nataka nilizungumzie kwenye upande wa afya hapa ni jambo la hospitali. Chuo Kikuu cha Dodoma tuna hospitali. Tunaita hospitali ambayo iko pale, iko social pale. Hospitali ile ina matawi mawili, ina dispensary mbili, ambayo moja iko Saifu na nyingine ipo Koedi. Sasa hospitali hizi ndizo ambazo malengo yake makubwa ama malengo yake kwa ujumla ni kuhudumia wanafunzi wote wa Chuo Kikuu cha Dodoma kwa weledi mkubwa, lakini pia ingawa pia huduma hata za watu wa nje wanazipata, lakini pia wanafunzi wa Dodoma tunatarajia wengi tupate huduma katika hospitali zetu hizi, na pia hata maboresho ambayo tunayahitaji sana sisi pia tunajaribu kuangalia katika huduma hizi za kwetu ni wapi ambapo kuna changamoto na kutoa maoni na kuweza kuhakikisha kama changamoto hii inakwenda vizuri. Tuliweza kuwasilisha changamoto pale, zipo changamoto ilikuwepo ya kimtandao ile na ya huduma pale kwa ujumla tuliweza kuwasilisha pale, na tunashukuru mganga mkuu wa hospitali yetu ya UDOM Dr. Alex. Bahati nzuri alikuwa ameshaanza kuzifanyia kazi na alikuwa ameshazifahamu akaanza kuzifanyia kazi. Kwa hiyo changamoto hizi sasa hivi kwa kweli hospitali hizi wamejipanga vizuri, wanaanza kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri, na wakawaomba kwamba wanafunzi twendeni tukapate huduma hospitali yetu ya nyumbani. Unapopata changamoto tusitoke nje. Pengine tuliangalia kwa nini labda pengine mtu anaweza kafikiria asianzie hapa, pengine ilikuwa ni huduma jinsi ambavyo pengine kwenda kwa wakati, lakini pia vile vile kuwepo changamoto za ukosefu wa dawa. Kwa hiyo tukaangalia tusuluhishe hizi changamoto, tatue hizi pengine, ili tuhakikishe kwamba watu wanapata huduma ndani. Kwa hiyo hizo zinaendelea kushughulikiwa, zingine zimeshaanza kupambana kushughulikiwa na zingine pia zinaendelea kushughulikiwa, na tukasema kwamba pia wanafunzi tunashauriwa sasa huduma yote ya kiafya zile tuanzieni katika hospitali yetu ya nyumbani ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Lakini jambo lingine, katika hospitali hii ziko huduma ambazo ziko mbioni kuanzishwa. Hii ni taarifa ambayo pia ningependa kuwajuzeni ndugu wanafunzi wenzangu kwamba kuna huduma ya meno ipo mbioni kuanzishwa, kuna huduma ya macho, kuna huduma ya x-ray, kuna huduma ya mfumo wa chakula pamoja na huduma ya moyo. Hizi ni huduma ambazo katika hospitali yetu ya Chuo Kikuu cha Dodoma ziko mbioni kuanzishwa. Kwa hiyo tunaendelea pia kufuatilia na kuwapeni pia siku maalum ambazo huduma hizi basi zitakuwa zimani. Lakini tayari mganga mkuu alishatuwasilishia hilo na akasema wanafunzi pia hatuna sababu sasa ya kwenda ama ya kutoka nje kama huduma hizi ziko mbioni zinakuja. Lakini si hizi tu, na zingine nyingi pia wanatarajia kuziwasilisha. Na maono yao pia ni kuhakikisha pia hata hospitali hii sasa inabadilishwa, inaongezeka katika kiwango cha utoaji huduma kile, kwamba kupandishwa level, kupandishwa ngazi.
Maono pia ya kwao yapo namna hiyo, na ndio maana pia huduma hizi zinaendelea kuhakikisha kwamba wanapanua wigo wa kutoa huduma. Lakini pia jambo ambalo nataka niwajuzeni ndugu zangu ni jambo la clinical form. Clinical form hizi hujazwa kwa mwaka wa kwanza, kila mwaka wa masomo unavyoanza. Mwaka wa kwanza huwa anajaza hizi form kwa ajili ya kuzileta chuoni kwa sababu ya kuhifadhi data hizi, kwa sababu ya kusaidika pale ambapo inaweza ikatokea changamoto yoyote ile ya kiafya. Lakini imeonekana sasa clinical form hizi ambazo watu walikuwa wanaruhusiwa kuzijaza huko walipo na kuja nazo, inaonekana integrity yake inakuwa sio 100%. Sasa tukawa tumetazama kulingana na changamoto zile za watu kwamba hawawi na taarifa halisi za hizi fomu, badala yake zinajazwa tu bila kuzingatia mambo ambayo yanahitajika. Kwa hiyo tukawa tumeshauriana na mganga mkuu pia akashauri kwamba ikiwezekana mwaka ujao wa masomo fomu hizi zitajazwa katika hospitali ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Hospitali itajipanga kuhakikisha kwamba inaweza ku accommodate wanafunzi hao kuweza kutoa huduma hii ili kupata integrity ya data, kwa sababu tunafanya hivi ni kwa ajili pia ya msaada wa kwetu sisi wanafunzi. Maana tunavyokuwa na data ambazo si sahihi, wakati mwingine ni hatari kwetu sisi. Sasa kuhakikisha kwamba tunazipunguza hatari za namna hiyo, basi tukashauri clinical form hizi ikiwezekana zijaziwe ndani ya hospitali yetu ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Hayo ni machache katika uwanda wa bima. Lakini katika uwanda wa maji, ndugu zanguni, nataka niwajuzeni jambo moja. Chuo Kikuu cha Dodoma tunatumia matanki matatu. Tuna tanki liko social pale lina lita milioni 4.5, lakini pia tuna tanki la Saivu lenye lita bilioni 3, na tuna tanki la Kwedi ambalo pia lina lita 4.5 milioni. Sasa haya ndiyo matanki ambayo tunayatumia katika usambazaji wa maji. Tanki la social lenyewe linahudumia CHSS, CBSL, lakini pia linahudumia mabloku ambao wanakaa watu CNMS na watu wa QSC. Lakini pia tanki la Saivu lenyewe linahudumia Saivu yenyewe, linahudumia utawala mkuu, linahudumia utawala wa CNMS pamoja pia na utawala wa QSC. Lakini pia tunalo tanki la Kwedi ambalo lenyewe linahudumia Kwedi yenyewe pamoja na tiba. Sasa maji, estate manager alituweza kuwasiliana naye, lakini naye pia aliweka wazi kwamba maji ambayo tunayapata kimsingi si ya kutosha sana. Tunajaribu, maengineer wetu wa maji wanajaribu kupambana kuhakikisha ile maji yanakuwa na distributed nzuri, kuhakikisha kwamba wanafunzi angalau wanapata huduma ya maji kulingana na ile maji machache wanadistribute kwa ufanisi mzuri, ili kuhakikisha kwamba tunapunguza scarcity kulingana na wingi wa maji ambao upo. Kwa jaribu kubana bana maji ku spread huku na huku ili kuhakikisha kwamba hayakati maji kiholela. Tunatumia yale maji machache katika ustadi mkubwa. Sasa jambo ambalo limesemekana kwamba kwa mfano tanki lile la CBSL lenyewe, pampu ambayo inajaza maji kwenye lile tanki ni pampu ambayo iko Makulu, lakini pampu ambayo inajaza maji ya tanki la Saivu na tanki la Kwedi, pampu yake ipo Iyumbu hapo. Sasa kwa hiyo ndio maana kuna wakati pia inaonekana kuna upande mwingine kuna college huwa zinakuwa kuna changamoto ya maji, wakati college zingine zinakuwa hazina, kuna shida ikitokea. Kama pampu moja ikitokea inakuwa kuna baadhi ya college zinakuwa na scarcity of water, lakini zingine ziko na. Lakini tunalo boza Chuo Kikuu cha Dodoma ambalo ikitokea kuna shida ya maji, basi boza lile huwa linazunguka kuhakikisha kwamba linasambaza maji wanafunzi wanayapata. Zile ni case kama pampu ya kusukuma maji kuja huku inakuwa imesumbua. Lakini changamoto nyingine ambayo ipo ni kutoka idara ya maji. Maji ambayo yanakuja huku si maji ya kutosha kiasi kwamba maji yakija pale yanakuja maji ambayo ni ya kutumia kwa siku moja. Sasa kwenye tanki hili ambalo natumia, tanki la social lile, maji ambayo yanapanda ni kwa ajili ya siku moja. Kama ikija leo basi yanatumika kesho. Sasa pampu ile kuna mgao wa maji uko pale. Kama ikipampu leo maji kuja pale, kesho yake maji tena yanakwenda sehemu nyingine. Sasa maji pia ambayo yanaelezwa siku ile husika yanakuwa si ya kutosha. Kwa kama kuna siku pampu ile itasumbua siku mbili tayari maana tunapata shida ya maji. Lakini kama tungepata fursa ya tanki ile likajaa maji, maana likatumika zaidi ya siku 3 mpaka 4.
Kwa hiyo katika siti hiyo ya maji ambako pia maeneo mengi yanataka maji, si hapa mjini, kule maji pia yanahitajika ya kutosha. Kwa hiyo nafikiri idara ya maji pia inaendelea kupambana kuhakikisha inapanua wigo mpana kuhakikisha kwamba wanakuwa na maji ya kutosha. Lakini pia ofisi ya estate manager ipo na maono kuhakikisha kwamba pia licha kupata hayo maji kutoka idara ya maji, lakini pia wako na maono kuhakikisha kwamba Chuo Kikuu cha Dodoma tunakuwa na visima vya kwetu sisi, kwamba tukipata yale maji pia tukawa na visima vya ndani, tunahakikisha kwamba changamoto ya maji basi inakuwa tena haipo. Lakini tunaendelea kuhakikisha kwamba tunapambana na maji haya machache ambayo tunayapata yanatumika kwa ufanisi mzuri. Changamoto ambazo zinajitokeza za kubasti kwa mabomba, pia maengineer wanapambana usiku na mchana kuhakikisha kwamba changamoto hii haijitokezi. Lakini
Kwenye uwanda wa cafeteria, ndugu wanafunzi, napenda niwajuze jambo moja. Kwanza Chuo Kikuu cha Dodoma tuna cafeteria 9. Tuna cafeteria moja ipo Tiba Center Plaza, tuna cafeteria mbili zipo Kwedi, Mwafrika na Mwarabu. Tuna cafeteria moja Saif ambaye ni Center Plaza, lakini pia tuna cafeteria tatu yes, majengo ya social pale ambayo ni Villa na Lady pamoja na ATM, na cafeteria mbili ziko kule CGCS na CBSL ambayo ipo Alpha pamoja na BP. Sasa cafeteria hizi sisi pia ni jukumu letu kuhakikisha kwamba zinatoa huduma iliyo bora. Tulifanikiwa kuweza kupita kwenye cafeteria zote hizi kuhakikisha pia tunaweka makubaliano mazuri ya kuweza kutoa huduma nzuri. Zipo cafeteria ambazo kimsingi huduma zinaendelea kuwa vizuri na zipo ambazo pia tulikuta kama kuna changamoto basi tuweza kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba changamoto zile tuna ambayo pengine yanakuwa si ya kiafya sana tunaweka sawa. Tunashukuru pia hapa kwenye makatibu wa afya katika kila ndaki tunasaidiana vizuri sana katika ufuatiliaji wa kila siku. Kwani waambieni tu kwamba cafeteria kwa sasa tumeweka mikakati vizuri na tunajaribu kufuatilia mambo kwa kweli, wanajitahidi na wanakwenda vizuri kabisa, ambao tunawashaurini wanarekebisha. Kwa hiyo nisemeni tu kwamba pia hapa katika jambo hili ya kila mmoja kuna changamoto zipo, ziwasilisheni kwenye wizara, makatibu wapo kwenye kila ndaki, wasilisheni waweze kuweka sawa. Lakini pia hata sisi wanafunzi wote pia kama utakuta huduma hii wakati mwingine unamuona meneja wa cafeteria yuko pale, mkurugenzi yuko pale, mwambieni pale pale. Wakati mwingine pale pale semeni kwa changamoto hii iweze kuwasilishwa. Sasa sisi ambako tunakuja kudili napo zaidi ni huduma wa huduma zile. Kwa hiyo katika hili pia niwaulizeni pia tunao wajibu sisi kwa pamoja kuhakikisha pia tunazisimamia zinaenda, tunatupatia huduma nzuri, kwa sababu huduma hii ni ya msingi ambayo pia katika maisha haya pia lazima kila mtu apate huduma nzuri ya kula ili aweze kuimarika kiafya na tuweze kupata muda mzuri wa kuongeza maarifa. Tukija kwenye sekta ya wanafunzi wenye mahitaji maalum, tumeweza kukusanya taarifa za wanafunzi wote wenye mahitaji maalum Chuo Kikuu cha Dodoma, na tunao wanafunzi 62 wenye mahitaji maalum kwa nani ambayo imeweza kufanyika vetting ya chuo kizima kupitia makatibu kwenye kila ndaki. Tumeweza kukusanya kwa ujumla wapo 62. Tayari orodha hii tumeiwasilisha katika management ya chuo, lakini pia sisi tunao kwa siku za usoni tunatarajia pia kukutana nao hawa kuweza kuona kuzungumza nao mambo tofauti tofauti, lakini pia chuo siku za usoni pia kinaandaa semina ya kuweza kukutana nao pia kuweza kuwajuza mambo tofauti tofauti. Lakini pia lengo sisi la kuwa na orodha hii pia baadaye pia ni kuwafahamu wote kwa pamoja, lakini pia wapo ambao wanahitaji msaada wa haraka, lakini pia wapo wengine ambao pia wanahitaji pia msaada wa siku zote, kuweza kuhakikisha watu hawa wanaweza kusaidika, lakini pia wanapatiwa vipaumbele katika huduma za Chuo Kikuu cha Dodoma ambazo zinaweza zikawa zinatolewa mara siku zote. Kwa hiyo najaribu kupambana na hili, lakini pia wale ambao ni critically pia kwa uhitaji wa haraka zaidi pia kuhakikisha pale tunaweza kuwasaidia kwa kuwaombea fursa tofauti tofauti ambazo zinaweza zikawepo kwa viongozi wetu wa kitaifa, viongozi wetu wa kimkoa, kuweza kuangalia pia kuna baadhi kama ni watu pia kuwaombea waweze kupata msaada wa haraka, lakini pia vile vile kuweza watu hawa waweze kupatiwa vipaumbele katika huduma za chuoni ambazo huwa zinatolewa mara kwa mara. Mwisho kabisa nitoe shukrani zangu za dhati kwa management ya Chuo Kikuu cha Dodoma kwa ushirikiano ambao wanaweza kutupatia kadiri siku ambazo zinaendelea, lakini pia tunawashukuru sana pia management ya NHIF Kwa ushirikiano ambao wameweza kutupatia kwa muda huu mchache ambao tumeweza kuanza kufanya nao kazi. Lakini pia tunashukuru mganga mkuu wa hospitali ya UDOM. Nawashukuru pia kipekee zaidi, niwashukuru pia makatibu wa wizara wa kila ndaki wa wizara hii ya afya, maji, afya, jinsia na mahitaji maalum katika kila ndaki. Kwa kweli walituma viongozi wanapambana kuhakikisha kwamba wanaweza kuwasaidia jamii ambayo inawazunguka. Lakini mwisho pia kabisa niwashukuru Wide UDOM TV kwa kuweza pia kuwa nasi pamoja hapa kuweza kuchukua baadhi ya taarifa ili kuweza kuwafikishia jamii yote Chuo Kikuu cha Dodoma. Na washukuruni sana na Mungu awabariki. Shukrani sana.